Wakizungumza na ITV katika eneo la tukio na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo, ambako wamelazwa baadhi ya abiria walionusurika akiwemo dereva wa gari kubwa la mizigo aina ya Fuso, wamesema mbele yao kulikuwa na gari dogo aina ya Saloon, kisha dereva wake ghafla tu alikata kona kali kuelekea barabara inayokwenda shule ya sekondari ya Mtakatifu Christina, ndipo magari yote mawili yaliposhindwa kusimama kwa ghafla na kusababisha kugongana uso kwa uso.
Mbele yetu kulikuwa kuna gari limetutangulia. Sasa ghafla ile gari ndogo ikakatisha kulia. Kwa hiyo ilivyokatisha kulia, dereva wetu akakosa mwelekeo, akaivamia kwa nyuma. Kuivamia kwa nyuma, wakati huo kuna gari nyingine Fuso ambayo ilikuwa inatoka Muheza inakuja hivi. Kwa hiyo ile gari ambayo ilikuwa mbele yetu ikagongwa kidogo, akaipushi kwa mbele, na ile Fuso ambayo inatokea Muheza ikaivamia gari yetu kwa mbele.
Ndio kuna bwana mmoja mwenye Hiace alikuwa anakuja hivi na magari mengine mbele yake. Ghafla ile gari ya mbele yake ikashika breki. Kushika breki yule bwana ndo akahama upande wangu mimi hapo sasa wa kulia kwa ndo akavamiana. Vamiana ndo akanitoa barabarani nikaingia kule kwenye mtaro kule nikabinguka mpaka.
Katika ajali hiyo, mmoja kati ya majeruhi waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo, ambaye alikuwa akiendesha baiskeli, Saidi Omar, ambaye alijikuta akiburuzwa na lori hilo lililokwenda kuanguka pembeni mwa barabara hiyo na kujeruhiwa vibaya. Lakini kinachomhuzunisha zaidi ni kwamba katika kiti chake cha nyuma cha baiskeli kulikuwa na nyaraka zake za kudai mafao yake. Hivyo ameomba wasamaria wema waliobahatika kuona nyaraka hizo wampelekee katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo ambako amelazwa.
Alafu kwenye baskeli kuna kadi ya NSSF na barua ambayo ya kupata haki zangu. Kwa kampuni ambayo ninafanya kazi nimeiacha. Sasa juzi nilikuwa nikadai haki zangu. Nikaandikiwa barua kuna kupata haki zangu. Kuna kadi mo ndani, kuna mfuko hivi nyuma nimefika kwenye baskeli na simu Nokia 128 nafikiri.
Kwa mujibu wa muuguzi wa zamu aliyepokea wagonjwa hao, Sister Kweka Kwelagia, wagonjwa waliofikishwa katika hospitali hiyo wanaendelea vyema na matibabu, isipokuwa wengi wao wamevunjika zaidi viungo vyao vya mwili na wataalamu wa afya wanafanya jitihada za kuwapatia matibabu.
Tumepokea wagonjwa watano, wanne ndio hawa ambao wako hapa wodini wanaendelea vizuri, na mmoja mpaka sasa hivi yuko tumempeleka x-ray kwa ajili ya kupata picha ya x-ray
Ambaye ni dereva alikuwa.
ambaye ni dereva.
Ni ajali ambayo imeweza kuwakuta baadhi ya abiria pamoja na wasafirishaji wa mizigo iliyotokea katika eneo hili, na hivyo kusababisha baadhi ya watu kadhaa kujeruhiwa vibaya baada ya kukutana na majanga haya katika eneo hili. Kutoka hapa katika eneo la Kange lililopo hapa jijini Tanga, naitwa William Mgazija, ITV.